Mtazamaji wa Global TV Online, moja kati ya mtu ambaye amepata bahati au wasifu wa wasaa wa kufika katika msiba wa marehemu mama yake Eric Shigongo ni Mheshimiwa Nape Nnauye. Tuko naye hapa, ataongea mambo mawili matatu. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, za kazi.
Salama za kwako?
Nzuri kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante, poleni pia.
Asante. Umepokeaje taarifa za msiba huu hapa?
Kwanza niseme mama marehemu alikuwa ni mamangu. Nimekuja nyumbani kumuona akiwa anaumwa mara kadhaa, lakini nimeenda hospitali mara kadhaa akilazwa, anatoka, analazwa, anatoka, na niliona jinsi Eric alivyokuwa akihangaika kumhudumia mama. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba mkubwa kwa sababu ni mamangu. Nilikuwa nimezoea tunakuja nyumbani tunataniana, mimi naongea Kisukuma na anaongea Kisukuma, tunataniana. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo limenishtua, na kwa sababu kama siku moja kabla niliongea na Eric nikamuuliza mama anaendeleaje, akasema mama yupo anaendelea vizuri, tunamuuguza nyumbani hapa. Kwa hiyo nikajua kwa kuwa anaugulia nyumbani basi sio tatizo kubwa sana. Lakini ndio hivyo, tumejitahidi, Mwenyezi Mungu ameamua kumpumzisha.
Naam. Lipi ambalo hutolisahau enzi za uhai wa mama?
Ni mapenzi yake kwa watoto. Kila mama ana mapenzi kwa watoto, lakini ukiangalia kina Eric na ndugu zake walivyokuwa, utagundua kwamba palikuwa na mkono mkubwa wa mama kuwanyoshea njia. Leo juhudi zake, jitihada zake Eric, hakuna namna utazitenganisha na malezi mazuri ya mama. Lakini jingine ni upendo wa mama. Mama alikuwa ukifika, hata kama yeye ni mgonjwa, atataka aone unahudumiwa. Sasa unajua ukiwa na mgonjwa alafu mgonjwa ndio anasukuma kuona unahudumiwa, inagusa. Kwa hali ya kawaida ungetegemea ukifika mahali ukamkuta mgonjwa basi wewe ndio unamhudumia mgonjwa, lakini mama alikuwa ukifika hapa yeye ndio atauliza umepewa kiti, umepewa hichi, umepewa. Kwa hiyo hilo ni kubwa, na kama mzazi tutamisi sana. Tulitegemea na pengine tungetamani, na nadhani hata Eric angetamani watoto wajukuu zake mama wangekuja kucheza na mama na nini. Sasa wakifika mahali wanasimuliwa tu story kwamba alikuwepo bibi yenu, alikuwepo babu yenu, kidogo inauma. Kwa hiyo kwa kweli tumempoteza mama, hakuna namna, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake.
Umekuwa ni mtu wa karibu sana na Eric Shigongo, lakini pia tangu mama anaumwa umekuwa ni mtu ambaye ukifuatilia kwa ukaribu zaidi. Katika maisha ya mama, wewe ukiwa kama Nape Nnauye umejifunza nini?
Kwanza swala la kumtegemea Mungu, kwamba hakuna kitu kinatokea duniani bahati mbaya, kwamba ukimwangalia mama, ukisikiza historia yake na hadi mwisho wake, manake ni mtu ambaye alikuwa ana matumaini kwamba hata kama jambo halikufanyika leo basi litafanyika kesho. Na unaweza tu ukawa na matumaini hayo kama ndani ya moyo wako umeamua kuamini kwamba yuko Mungu ambaye anaongoza destiny yetu. Kwa hiyo hili ni kubwa sana. Unapomaliza maisha yako ukiwa unamcha Mungu, unamtegemea Mungu, mimi nadhani huo ni mwisho mzuri. Kwa hiyo katika jambo la kujifunza ni kwamba sisi ambao bado tupo tutafute namna ya kuwa na mwisho mzuri. Na
Neno la mwisho la faraja kwa familia hii pamoja na Eric Shigongo.
kwanza niseme Eric kama kakaangu, msiba huu ni mkubwa kwake. Yeye na shemeji yangu, watoto, ndugu, ni msiba mkubwa. Ni rahisi kusema pole tukaishia hapo, lakini cha msingi kubwa ambacho naweza kusema ni kwamba mama ametimiza wajibu wake. Amemwacha Eric na wenzake, hasa Eric ambaye ni kakaangu naweza kumzungumzia, akigusa maisha ya watu. Nadhani hili ni jambo ambalo hata kama mama anaondoka, anaondoka akiwa anafarijika kwamba nimeacha alama, nimeacha kitu kikiendelea kugusa maisha ya watu. Mimi nadhani kikubwa kuliko yote, Eric na wengine tuungane kwa pamoja kumshukuru Mungu kwamba amempa maisha marefu mama yetu. Amekaa miaka 87, sio miaka kidogo. Wako wengi ambao wameondoka wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tumuombee mama, tuende tukampumzishe salama. Yale ambayo tunajifunza kutoka kwake ni wakati sasa mzuri wa kuyasimamia na kuyatekeleza.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Pole kwa msiba pia.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye naye pia alipata fursa ya kuweza kufika hapa katika msiba wa marehemu mama yake Eric Shigongo Bi Asteria Kahabi Kapela ambaye amefariki Julai 27 muda wa alfajiri na atazikwa siku ya Jumatano. Taendelea kukupa update nyingine nyingi sana kutokea Mikocheni ambapo msiba huu ndipo mahali ulipo, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia page zetu za Facebook pamoja na Instagram kama Global Publishers, lakini pia kwa upande mwingine wa Global, kwa upande mwingine wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi naitwa Juna Msongo, niko na cameraman wangu Sunday Bushiri. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.